Okay guys, how are you? I hope you're doing fine. Kwa hiyo leo nataka kuna kitu fulani nataka nikifanye. Hii ni statement yangu ya account ya benki. Niliomba kuna baadhi ya vitu nilikuwa nataka niviangalie. Kwa kama mnavyoona nilitumia channel ID, maana yake nilitumia. Okay, transaction date ni tarehe. Hizi ni namba ya hizo transaction ambazo nilikuwa nimezifanya. Hizi hapa transaction date ni tarehe. Details, je, ni kitu gani ambacho nilichokifanya, maana yake ni taarifa. Channel ID nimetumia nani gani? Channel ipi? Yani maana yake aidha nimetumia simu, nimetumia what ATM au nimeenda kwa wakala. Tarehe kama kawaida, debit na credit. Kwa wale watu ambao wamesoma accounting, kwenye debit ni ile sehemu ambayo hela inaingia, kwenye credit hela inatoka. Lakini tukija kwenye hizi za benki inakuwa tofauti. Sehemu ya debit ndio hela ambayo inatoka, and then sehemu ya credit ndio ile sehemu ambayo inaingia. Na watu wa accounting wanajua hiki kitu na taarifa tu kwa watu wa kawaida. Book balance, salio ambalo limebaki baada ya kufanya hizi transaction. Hii transaction siangalii kwa tarehe, nitaangalia kwa siku gani ambayo nimeweka. Nitaangalia kwa amount ya pesa ambayo nilikuwa nayo kwenye tarehe mpaka huko leo, and then tutakuwa tutapiga calculation zetu tuone makato yalikuwa ni shilingi ngapi. Kwa hiyo kwenye credit yangu nilikuwa nimeingiziwa 3 million, milioni 3, sawa? Kwa hiyo niliingiziwa milioni 3. Kuingiziwa inamaanisha hapa hamna charge yoyote, hamna chochote kitachotoka. Nikamtumia mamangu mdogo 150,000. Kwa nilivyomtumia 150,000 inamaanisha hapa nilikatwa hiki kiwango. Kwa hiyo nataka tupige hizi amount za hizi charges, VAT pamoja na hizi commission fees pamoja na hizi charges za simu pamoja na za nani. Umeona? Kwa mfano kama hapa 300,000 tu nimekatwa shilingi 7,000. Charge yake, VAT yake ni 1,800. Ili muone jinsi gani haya mambo yanavyoenda. Okay. Kwa tutafanya hivi. Natamani ingekuwa ndogo. Okay, naweza nikapunguza. Okay, this is good. Hebu nikifanya hivi haitoki. Yes. Yes, this is good. Haitoki. Okay, lakini ingekuwa upande huu ingekuwa safi sana. Haina shida. Kwa hiyo nitakachofanya hapa, hizi amount inazijua ni kiasi gani ambacho nilikuwa nimetoa. Kwa hiyo mnajua. Kwa hiyo haya, nitaweka hapa, which is a good thing. Hapa huku tutaangalia namba imefika mpaka ngapi. Maana yake tutatoka mpaka ifike namba 1. Kwa nilitoa 350,000, nilikatwa 6,000, 6,016.65, and then nikatuma 300,000, na nikakatwa 7,000 kama mnavyoona 33.90. VAT yake ilikuwa ni 1,083.05. Sawa, tunaenda haya, kuna hiyo nyingine 1,266 nukta senti moja hapa 6,000, 6,000, pole 95. Haya, hapa kuna 1,083.05. Nilitoa 1,900,000 kwenye ATM nikakatwa 6,000. Nikatwa 6,000, haya mwacha 6,864.41. VAT yake ilikuwa ni 1,035.59. Guys, kuna sehemu naweza ukaona nika nani msiofu sana, jumlisha 1,001.69 unajumlisha na 198.30. Okay. Tunaendelea kwenye calculation zetu. Kwa hiyo ilikuwa ni 1800, 1900 hapa. And then tunajumlisha tena, jumlisha ipo tayari. Okay. Hapa nimejumlisha mara mbili, toa 1,998 nukta senti hiyo hapo. Okay. Hii ni jumlisha mara mbili. Kwa hiyo tunarudisha kule, jumlisha 6,000 nitoka. Haitakiwi disturbed.
6525.42 unajumlisha na 1174 senti 58. Okay, nikatoa 100,000 tena, nikakata 3,000, 3,000, 3,072 na 3,728.81 nikajumlisha na 3,728.81 ukajumlisha 671.19. Hii 10,500 kuna mtu aliniwekea kwa mna charge, kujumlisha 1,071, 1,077 9 nukta senti 66 unajumlisha na 320 senti 42 unajumlisha 4,491 senti 53. Unajumlisha na 808.48 and then unajumlisha 26,000. Kuna huduma nililipia na 61.02 unajumlisha na 338.98 unajumlisha na 847.46 unajumlisha. Haya, kwa hiyo unakuja kuona transaction ambazo nilizifanya toka ile siku mpaka leo hii. Umeona mpaka hii siku ya tarehe 5, leo ni tarehe 6, ilikuwa amount ni hii hapa. Yaani hii mnaoiona hapa, hii unaweza kuchukulia hapa 52,449. Hii ni charges za benki pamoja na VAT zile serikali. Kwa maana yake mpaka hapa nilibakiza salio la 8,527 kutoka milioni 3 ambao nilikuwa nafanya transaction kwenye simu, kwenye ATM pamoja na kwenye application. Umeona badala inavyokuwa, maana yake kwenye application nilikuwa natoa pesa namtumia mtu kwenye simu, labda namtumia mtu kwenye account nyingine, lakini umeona charges zilivyokuwa. Na hii kumbuka kabisa, ukiangalia hapa tarehe toka hii hela ilivyowekwa, ukiangalia vizuri ilikuwa ni tarehe 26. Kwa hiyo tarehe 26 mpaka tarehe 5 ndani ya wiki mbili charges imekuwa ni 52,449. This is crazy. Kwa hiyo sometimes ukiwa unafanya haya mambo, hebu jaribu kuangalia, kwa sababu transactions zozote unazofanya hizo, hata shilingi 1000 tu ukimtumia mtu au 7,000 ukimtumia mtu unakatwa hela nyingi kweli kweli. Ukimtumia mtu kwenye simu, ukimtumia mtu kwenye labda simu moja kwenda sehemu nyingine, charges zake zinakuwa ni nyingi. Ukiwa unatoa hela kwenye ATM that's okay. Ukiwa unatoa hela kwenye wakala it's headache. Yani ni kwa hiyo inabidi mconsider, mwe mnaangalia hiki kiasi ambacho hizi charges ambazo zinatozwa humu. Unaweza kuona ni hela ndogo, lakini ukija kuzijumlisha unaweza ukashangaa. Yani charges tu, mimi nimetozwa 52,449. Hizo charges tu za kawaida. Sawa guys, kwa hiyo inabidi kuweni makini ili muweze kufanya mambo yenu vizuri. Muda mwingine unaweza ukashangaa hela yangu imeenda wapi? Maanake hii nilikuwa nimeifanya kulikuwa na vitu fulani havijakaa sawa, lakini kwa mfano ngoja nikuonyesheni kitu kimoja hivi. Na ukiangalia vizuri hapa hii milioni 3. Sawa? Hapa nilikuwa na salio langu kabla hii hela haijaingia ilikuwa ni 47,788. Kwa hiyo yani 47,748 kilichotokea ni kwamba leo hii hela charges ambazo nilizotozwa zimezidi hata salio ambalo nilikuwa nalo. Inaonyesha hili salio lote limeisha kufanya transaction tu ya hii hela mpaka yote kuisha. Salio hili limeisha. This is crazy. This is crazy. Kwa hiyo jamani, kuweni makini mnapofanya transaction humu. Mara nyingi huwa wanatoa hivi vitu naonyesha jinsi gani vitu vinavyoenda, lakini watu wengi wanachukulia poa, ila vinakata kweli kweli na vinaathiri. Yaani sometimes unaweza kujiuliza hela yangu imeenda wapi, mbona kama imeisha? Kumbe haya makato madogo madogo unayoyaona yanaweza kukuathiri. Okay guys, have a nice day. Tutaendelea kujifunza kuhusiana na mambo ya uwekezaji Hit the like button, weka comment yako, unaonaje kuhusiana na makato ya benki pamoja na simu. Makato ya simu kidogo imepunguzwa, lakini ya benki unaonaje? Maana yake makato ya benki yamebaki vile vile. And then ukiwa unafanya hizi transaction, jaribu kuwa makini, uweze kufikiria kuhusiana na hizi hela ambazo unakatwa. Ehe, uweze unamtumia mtu au nini. You have to be very careful, kuwa makini kwenye haya mambo. Unatakiwa uweze kujifunza na kujua, kwa sababu hivi vitu vinatuathiri sisi wote. Sisi wote tupo kwa ajili ya kujifunza haya mambo, kwenye mambo ya uwekezaji, uwekezaji wa UTT-AMIS, uwekezaji wa bond, uwekezaji wa hatifungani za serikali, pamoja na sehemu tofauti tofauti, mambo ya hisa huko, mambo ya real estate. Kwa hiyo kwa wale wote ambao wanahitaji kujifunza hivi vitu, mnaweza kaniweka comment hapo chini. Niambie, ushawahi kufanya ya nani calculation ya hizi charges zako unazocharge na ukajua ni kiasi gani ambacho unatozwa kwa kila transaction moja? Je, umeshawahi kuconsider kwamba hiyo ni hela nyingi sana ambayo unakatwa? Okay guys, have a nice day. Thank you.